اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Ndio mpango mzima. Hutuba ni kubwa sana, yaani hata wewe fikira yako wewe maamuma inahitajika kwenye huu Uislamu, kwa sababu Uislamu huu sio wa Sheikh Miraji, Uislamu huu sio wa Sheikh Rajab, Uislamu huu sio wa Sheikh Juma, Uislamu wa kila mtu. Na ndio maana fikira yako kwenye umma inahitajika. Yaweza una kitu kidogo cha kuchangia kikaleta maslahi kuliko hata hao waliokuwa mbele. Ukaja kwamba imamu na fikira moja mbili tatu ikazaa matunda makubwa kwenye Uislamu. Sasa usiseme ukiswali salamu alaykum waondoka, salamu alaykum waondoka. Kuna swali nataka niwaulize Waislamu, hasa hasa wa Mbande. Mnajua kwa nini Jumapili eneo letu hili kuna shida ya magari? Mnajua kwa nini? Na sio siku ya kazi. Waislamu na waulizeni nyinyi, wewe kaa stendi pale aidha Kisewe au kaa hapa. Jumapili unayojua wewe asubuhi kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 4. Gari unagombea kama siku ya Jumatatu. Mnajua kwa nini? Mnijibu. Alafu ndo nitawaeleza. Ndio maana nikwambia nina jambo muhimu sana, wala usivae viatu vyako ukaondoka sema usu shamzoea tunamuonaga siku zote hapa. Nani anaweza kunijibu Muislamu? Nimeulizeni nyinyi kwa sababu ndo wakazi wa eneo hili. Wanaelekea wapi? Sasa hivi kule ni mbali. Kuna mtume mpya sasa hivi yuko hapa Buza. Kuna mtume mpya yuko wapi? Inna lillahi. Na kilichonisababisha nizungumze sana, nikamwambia taarifa muhimu sana, wala usiondoke. Nilifuatilia interview yake moja, walikopo kuna chombo fulani cha habari kinamhoji. Kipindi wanamhoji katika mazungumzo yake, bwana huyu anasema, mimi waumini wangu wa kanisa hili nahudumia waumini 40,000. Wallahi thumma wallahi, sijaongeza wala sijapunguza kwa mujibu wa maneno yake. Wewe ingia tu katika YouTube alafu fuatilia. Anawahudumia waumini wangapi? Katika waumini hao 40,000 akasema yeye kwa kinywa chake, wewe nenda fuatilia hiyo interview, akasema 80% ni Waislamu. Inna lillahi. Asilimia ngapi? Subhanallah. Yeye kipindi akiongea pale inaonekana kama ni fahari kuonesha kwamba anahudumia watu wa sampuli, yeye hachagui. Lakini kwa si jambo la kufurahia. Wewe unajua kwamba wale 80% wote ni murtadina. Wewe unajua hilo? Unafahamu Muislamu? Kwa mujibu wa kitabu chetu na Qur'ani, hawa wanatakiwa watamkishwe tena nini? Kwa sababu wamekana kwamba Mungu Allah mmoja hayupo, wameiamini ya kusema kwamba sisi tunaukubali miungu mitatu. Si unaeleweka Waislamu? Au naongea peke yangu tu hapa? Sasa ukiambiwa Muislamu fikira yako ni muhimu, acha kukimbia. Wewe unachukua kiatu, hatushazoea, unaondoka. Sasa kwenye hili tujadili sote hapa, tunawasaidia vipi wale 80% ili warudi kwenye imani yao na wafe hali ya kuwa Waislamu? Wewe ni kwamba fikira yako ni muhimu. Mtu akisemajwa tushazoea bana, mchango, pesa. Kwa ajili hiyo watukufu wa Uislamu, huu ni mtihani mzito, si jambo dogo, wallahi ladhimu. Na ni kweli umma unafurika kweli kweli. Ndio maana zamani ilikuwa kuanzia rangi tatu kwenda makumbusho ndo gari hupati siku ya Jumapili. Sasa hivi Jumapili imehamia mpaka kwetu, kuanzia saa 1, saa 2, saa 3 shehe hupati gari. Watu tayari washajiimu kwenda kuwahi nafasi. Sasa hawa wakifa wakienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sio Waislamu. Si unaeleweka? Yawezekana saa nyingine jirani yako ndio anayekwenda, wewe unaona kitu cha kawaida, na kwa jirani yako huyo huyo utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye masala tu ya kula, acha kiimani, laisa almu'minu yasba'u binafsihi wa jaruhu ja'iu ila jambihi, si muumini wa kweli akashiba na tumbo lake alafu jirani yake yuwalala na njaa. Hii ni masala ya kula tu. Je, kwenye imani ikoje? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ujirani ambao uliokusudiwa hapo uhesabu nyumba 40 kwenda kulia, 40 kushoto, 40 huku. Je, nyumba 40 huku, 40 huku, 40 huku, 160 hizo. Je, katika hao hakuna ambaye aliyokwenda huko? Wewe hutaulizwa mbele ya Allah?
Utaulizwa, lakini wao wanaona kama ni kitu cha kawaida. Sasa kwa ajili hiyo, watukufu wa Islamu, ipo haja ya kulifikiria kwa kina hili jambo. Aidha kuwaambia mashekhe, jamani, tunafanya nini kuwazuia hawa watu wasiende huko? Tumefahamana vizuri watukufu wa Islamu eh? Sasa kwa ajili hiyo hutuba, khatibu amezungumza vitu vizito na ni vitu ambavyo vya kuvitafakari. Hutuba imekuwa ni ndogo sana, lakini imeeleweka kwa mapana kwa wenye kuelewa. Kwa wale ambao waliokuja kulala hapa wanaweza kuona kama alikuwa anazungumza tu, anazungumza zungumza tu. Kazungumza vitu vizito. Mwanadamu unakufa, umekitanguliza nini? Kitu ambacho kitakwenda kukusaidia baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Kisha akasema kwamba si hivyo tu, hata katika maisha haya ya kawaida. Je, wewe mfano familia, au sivyo? Kiongozi wa familia, kiongozi labda wa mtaa, kiongozi labda wa itakavyokuwa, ukitoka kwenye uongozi wako watu utaamiliana nao kwa sura ipi? Ni jambo ambalo linahitaji fikra, ndugu zanguni. Si hivyo tu, imamu akasema, mukhatibu akasema imefikia hatua sisi tumekuwa makundi makundi. Mfano mfupi tuseme, jamani, kila baada hii Jumapili na Jumamosi sisi tuje hapa, tutamsalia Mtume Muhammad mara 1000, tutaleta istighfari mara 1000, kisha tutamuomba Mwenyezi Mungu shida zetu, msiende kule, njoeni hapa. Utasikia ndani ya Uislamu, Muislamu huyo huyo utasikia msikiti sio umekuwa siku hizi sehemu ya uganga she. Kumsalia Mtume msikitini uganga, kuleta istighfari katika msikiti uganga. Haya ni maneno ya kishetani. Ndio mfano wa mtoto mdogo, unapomzuilia usichezee kiwembe wewe, basi tafuta kitu cha kumpa. Wewe usifikirie watu wote wanaoingia msikitini wana akili kama wewe au wamesoma kama wewe. Kuna mwingine akili yake inahitaji ya kukumbushwa na kushikwa mkono, bwana, hapa fanya hivi, hapa sogea hapa. Yaani maisha yake ndio yako hivyo, bila wewe kumsaidia katika ufahamu wako. Na sio najua bwana, kwa nini unafikiri hajui kama ile haramu? Wallahi mwenzio saa nyingine yuko baidi, yuko mbali kabisa. Na mara nyingine ukienda ukazungumza naye tu ukamwambia, bwana wewe, kwani ukifanya jambo hili la kheri kuna tatizo gani? Yuko bwana mmoja juzi tu hapa. Huyu bwana mashallah ni mtu ambaye Mungu amempa wasaa wa mali. Anatengezesha nyumba hizi alafu anapangisha, zingine anauza. Sasa nina rafiki yangu mmoja anasema, yule rafiki yangu yeye ni mtu wa kawaida sana. Anasema mimi Mungu sio kanipa ujasiri wa kumfuata huyu bwana, kwani nilianza kujichekesha kwake, lakini sikukusudia kujichekesha kutaka pesa. Nikamwambia bwana, hivi ulivyo shakili yako unapendeza kweli kwenda msikitini she. Yule shehe akajibu, vipi bwana, nitakwenda inshallah shehe, niombee. Sasa yule bwana njia anayopita ndio maskani yake pale ya kufanyia shughuli zake kama kijiweni kwake. Siku moja yule bwana niambia, bwana umemuona yule bwana, nimeanza naye muda mrefu kweli, nikimwona anamkumbusha, bwana vipi swala, bwana vipi sala. Wallahi laadhimu, yule bwana sasa hivi amekuwa abid. Hivi tunavyozungumza shehe. Sasa tukichukuliana tu, yule sana pesa zake, kwani Uislamu haujui? Kwani msikiti hauoni? Kwani adhana haisikii? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'ta almuadhdhin faqul mithla ma yaqul, yani ukimsikia muadhdhin akisema ila Allahu akbar, sema mfano wa yale anayoyasema. Ila ukifika pale hayya ala sala na hayya ala fala, usiseme kama anavyosema muadhdhin. Unatakiwa usemaje? La haula wala quwwata illa billah. Katika kuyaendea hayo mafanikio, katika kuiendea hiyo swala yenyewe, la quwwata illa billah, hakuna hila wala nguvu wala mtu ajionee mbabe ndo anakuja msikitini isipokuwa kwa taufiki ya nani? Mfikishie. Sasa hii mimi nimeleta hili jambo kwenu Waislamu, umma unakwenda kule. Wewe ukiondoka hapa, sizungumzie na uongozi, nazungumza na wewe Muislamu unayenitazama, beba fikira hii. Ya Rabbi shuhudia, ya Rabbi shuhudia, ya Rabbi shuhudia. Ewe Mwenyezi Mungu shuhudilia, nimefikisha kwa kila Muislamu mmoja mmoja wa Mbande kwamba Waislamu 80% wanakwenda kanisani. Mkiondoka hapa, wewe unaondoka na fikira gani? Siku ya Kiyama Allah ukitukusanya, uyathibitishe haya maneno kwenye vichwa vyao. Allahumma amin. Haya niliyoyasema siku ya Kiyama yatakuja.
Yesi, mnaona kama maskhara, nimefanya hivi makusudi. Ikizungumzwa kitu, hutuba imezungumza kana kwamba alijua labda mimi nataka nijue niwafikishie kitu gani. Fikra. Wewe usikae kae tu hivi sema ah, hapana bana, mimi nikiwa na jambo. Fikra shekhe, unafikiria, unatembea, unafikiriaje? Ndio hilo nimewafikishieni. Je, tukitoka hapa tunaandaa vipi hawa Waislamu 80% kuwarudisha? Inawezekana, haiwezekani? Waislamu inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Sio kila jambo shekhe, kwa sababu sisi tupo huru katika kiibada. Tena jambo hili wala halihitaji uchukue barua kwa mjumbe, sijui upitie kwa katibu, sijui uende sio kwa OCD, sijui uende kwa nani. Mazungumzo dawa shekhe. Amchai kuona watu wa tablighi? Mchai kuona watu wa tablighi? Au mwajui? Najua shekhe, wanamfuatia mtu mmoja baada ya mwingine. Wakimwona huyu bwana ana cheo, kumfuatia ofisini kwake haifai, watakwenda nyumbani kwake, hata kama hawajafunguliwa mlango mara 1000 shehe, watarudi. Na wallahi wakirudi wala hawana ugomvi shekhe, maneno matamu, maneno kama asali. Huyu mzee nani huyu? Huyu mzee nani huyu alirudi kwenye mziki? Nani huyu mzee nani mnamwita? Wale ndio waliomtoa kule. Wallahi ladhimu, ndio waliomtoa kule na wakamtia kwenye Uislamu. Lakini kilichokosekana, baadhi ya Waislamu imekosekana kampani ya kumsaidia pia. Sawa sawa jamani, si washafanya jukumu la kwao? Ndio hichi kilichozungumza kwenye hutuba, tafakur. Wewe unafikiriaje? Yule kamleta hapa mmoja katika watu. Nimepita siku moja msikiti wa Buguruni. Pale Buguruni kuna msikiti kwa nyuma hapa, kuna madrasa pale. Nikasikia katika maiki wanasema bora uzini siku 40 kuliko kwenda fi sabilillahi na wale jamaa wale siku 40. Inna lillahi. Mimi na wewe tunafanyaje? Allah anaswali, mimi na wewe tunafanyaje? Kumbe hizi ibada zote Allah katutengezea ni sisi tutufanye sisi, si ndio? Lakini watukufu wa Islamu, ibada moja tu Mungu mwenyewe na yeye anaifanya ibada hiyo. Yani sisi katuamrisha na yeye mwenyewe anafanyaje? Tena ufanyaji wenyewe sio ufanyaji kwamba atafanya kwa vifungu kwamba muda huu, taimu yote Allah anafanya. Ndio aya aliyoisoma khatibu mwisho wa hutuba yake kwamba Allah hafungi, Allah halali, Allah hasinzii, Allah haoi, Allah haendi Maka, Allah hatoi zaka, Allah hatoi sadaka. Lakini inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia nani? Wanamsalia nani? Yani kumbe katika ibada ni besti na ni nzito kumswalia mtume. Kwa sababu ibada yenyewe Mungu mwenyewe anaifanya, sio mimi na wewe. Lakini ibada zote twafanya mimi na wewe tu, lakini hii ya kumsalia Mtume Muhammad Mungu mwenyewe anaifanya tena muda wote. Yusalluna ni jambo ambalo linafanyika sasa hivi. Umefahamiana vizuri eh? Sio yeye tuna malaika wake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi, sallu alaihi wasallimu taslima. Mtu ukianza kumwelekeza swala ya mtume tu ataanza kumsikia huyu sasa anatuletea mambo ya kimaulidi maulidi. Sheikh, kumswalia mtume si mambo ya kimaulidi maulidi shekhe. Yaani ukizungumza neno mtume tu mtu fikira anahamisha anapeleka huku. Shekhe, wewe shetani anakuchezea wewe. Tumepata hapa shehe visa vitu vingi shekhe. Watu wamemsalia mtume, mtu kapelekwa Maka kwa salatu ala nabi tu. Mtu kamsalia mtume, riziki imefunguka. Mtu kamsalia mtume, maradhi yameondoka. Sasa kwa ajili hiyo mimi fikira yangu ya mwanzo, msalieni Mtume Muhammad. Mkitoka hasa hasan katika siku ya Ijumaa kama ya leo, basi kuna nyakati dua zinakuwa ni makbul. Katika riwaya nyingine imekuja baina khutubataini. Katika riwaya nyingine imekuja nasema mtu atakaposali ile salatu al-asri asinyanyuke kwenye kikazi chake mpaka jua likazama. Taimu ile akikaa akiomba dua, dua yake hiyo hairudi patupu. Sasa watukufu wa Islamu, hizi nyakati sio nyakati za kuchezea. Katika zile saatul ijaba katika siku ya Ijumaa, kuanzia pale baina ya khutubataini, kuna wale watu wenye kuitafuta ile dua ile. Akiingia Ijumaa msikitini, yeye hatoki mpaka jua linafanyaje? Ina maana ule muda wote, kama itakuwa baina khutubataini kaipata, kama itakuwa kwa sababu wengi, riwaya yenye nguvu zaidi Ni hii si kati ya hutuba mbili, kwa sababu ule muda hata kumweleza Allah shida zako zote kimdanie kidogo tu, maana khatibu mwingine anaweza akakaa tu dakika moja kanyanyuka. Wewe hata ile ukianza tu bismillah wa salatu wa salamu, khatibu kashafanyaje? Hujasema chochote. Sasa huu wakati mwingine huu ndio wenye nguvu zaidi. Sasa inapoingia Ijumaa, kama huna dharura ya maana she, basi umekosa kutoka swala ya Ijumaa mpaka alasiri mpaka magharibi, basi ile swala ya alasiri kiingia msikitini, wai jamaa, kaa kwenye kikazi chako hicho, fanya amali unayojua, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutafanya hivyo watukufu wa Islamu, tutafanya hivyo watukufu wa Islamu. Ndugu zanguni, mimi nafungia maneno yangu haya, na hapa tutafanya kisomo, sio kisomo labda kisomo kirefu, tutamsalia Mtume mara kadhaa, tutaleta istighfari mara kadhaa. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa hizi dua tutakazozifanya hapa awalainishe wale ndugu zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape fahamu wasiende kule, kwa sababu ni jambo zito, tunalichukulia lepesi, wala hawajatokwa na roho wale. Wakikutana na malakul mauti ndio watajua thamani na uzito wa kuacha haya watu tunayoyasema na kwenda kule, watajua. Sasa hivi mtu atakuwa anakula, anaingia chooni, anatoka, analala, anaona tu ni kitu cha kawaida. Tuombe, na kwa wakati wetu pia mmoja mmoja tuombe, tumwambie Mwenyezi Mungu ndugu zetu kwa hali ile, na kama unamjua mtu anakwenda tena, cha ajabu niwaambieni sasa, hata sasa hivi mkifungua simu zenu hapo, sio kama kwamba wanaenda kwa kujificha. Tena mara nyingine mtu na nikabu yake, maskini ya Mungu, kavaa shungi zuri mashallah, anasogea mbele pale, anawekewa mkono kwa jina la mwana na la baba, mtu kapoa. Shekhe, sio maskhara, ni jambo la kweli. Kwa ajili hiyo tuwaombee dua, Mungu awalainishe warudi katika haki. Na sisi wenyewe pia midomo yetu, kama tunamjua mtu, kumfuata, kumwelekeza. Wewe sio kazi yako kumuongoza mtu. Hata Mtume sallam aliambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe Muhammad, wewe sio kazi yako kumuongoza mtu kwenye haki, ila wewe kazi yako ni kufikisha. Kazi ya kumuongoza mtu ni ya nani? Je, na sisi tumefikisha? Tukitoka leo insha Allahu taala tuchukue hiyo agenda twende nayo katika majumba yetu. Watukufu wa Islam, kabla mjaondoka, kuna tasadaku hapa ya msikiti. Hapa kuna majambo kadha wa kadha, tusikimbie. Mwenyezi Mungu azza wa jalla alichokuruzuku, kama shilingi 1000 basi ilete, kama kuna shilingi 2000 basi ilete, kama una 3000 na 10,000 shekhe ilete kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tutaomba dua ya pamoja. Watukufu wa Islamu, dua ni kitu kikubwa sana. Tutaomba dua ya pamoja, na wala sio dua ndefu tatupotezea muda. Nani wa kwanza insha Allahu taala kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? 1000 yako, 2000 yako, jazakallah khair. Shekhe, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya khairi. Sadaka yako hii iwe ni sababu ya kukuokoa na moto wa jahannam. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awatie nuru. Tupate hii sadaka ndogo, tumswalie Mtume kwa pamoja, tuondoke. Sawa sawa jamani. Na kama kuna Muislamu yuwasumbuliwa kichwa cha muuma, jicho la muuma mmoja ambaye anasema mimi hapa hali taabani, una haraka, njoo tukuombe wewe uende zako. Bismillah. Afu sisi tutaendelea, wewe usitaki. Na laiti wangekuja wale jamaa hapa watu wasingeondoka. Si watu walifurika za kiemu shekhe mpaka saa 8, saa 2 ya usiku za kiemu pale alipokuja yule mwamba. Na mchanga walinunua shilingi 10,000 10,000, wengine wenda kuweka kwenye viwanja vyao, wengine kwenye majumba yao. Mashallah. Jazakallah khair. Hayakallah. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khair. Tupate japo 25,000 Waislamu. Hapa kuna shilingi sijui 7,000. Tupate 25,000. Mashallah. Usione haya Muislamu. Inawezekana hii unayoiacha hapa utakwenda kuitumia sehemu sipo. Na hichi unachokitoa ndo cha kwako. Hata ukirudia mara mbili, faliyatanafasil mutanafisun. Wale watakuwa washindane kwenye kheri, sio kushindana kwenye Simba na Yanga kabisa. Wewe hata kama ulitoa toa shekhe, ndo ya kwako hiyo. Lile godoro lako na shuka yako ile sio yako, wewe anguka tu leo. Leo tu pale wewe anguka tu ti. Utasikia tu jamaa wanasema, ile nyumba ya kule ile ya kwangu ile. Lile shamba la pale pikipiki. Ndo habari yako ishaisha wewe. Na wana khiari yao shekhe, watoe sadaka au wasikutolee, kwa sababu ile ishakuwa tena haki yao wao, sio ya kwako uliokufa. Hata wakisema yote watumie wasikutolea hata shilingi 10 sadaka, bado wako sawa, kwa sababu ni chao. Toa Muislamu. Mashallah, shilingi ngapi? Tupate shilingi 10,000 Waislamu, japo tupate 20,000. Tamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, taleta istighfari kadiri vile Allah atakavyotuwafikisha.
Kisha tutaomba dua insha Allah taala, lakini fikra aloizungumza khatib ichukueni, nendeni nayo mkaifanyie kazi. Mashaallah, jazakallah khair. 4,000 Sheikh mpe 4,000. Mashaallah, barakallahu fik. Tupate shilingi Waislamu, tumsalie Mtume sallallahu mara 10, tulete istighfari aliyosoma Nabii Yunus ile iliyomwokoa na mashakili mazito mara 10. Naam, kisha tutasoma Ilafi, tutasoma wal asr, kisha tutamalizia na sura zingine zile ndogo ndogo kwa kutia nia. Tuna mashakili mbalimbali, tunaumwa, tuna wagonjwa wetu. Kwa kisomo hichi kidogo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaweza kuwanyanyua na akawatoa vitandani na akawarudisha katika hali zao. Wewe usiombwe kuumwa wewe au mwenzio, lakini ukiumwa wewe ndio utajua uzito wa kuumwa. Na waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani. Na wale waliokuwa vitandani kwa muda mrefu Mwenyezi Mungu awatoe warudi katika maisha yao ya kawaida. Na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu wa siku ya leo awasamehe makosa yao, kwa sababu Allah yeye ndo mwingi wa kusamehe. Walifanya kwa ajili ya nafsi na shetani, wala si kwa kiburi. Kama wapo katika sehemu mbaya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wapunguzie adhabu ya kaburi, kama si kuwaondoshea kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Ya Allah ya Qahhar ya Jabbar ya Mumit. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dakika moja inshallah, kila mmoja amweleze Mwenyezi Mungu kwa kisomo hiki atatue jambo gani na jambo gani na jambo gani, yeye mwenyewe ndo ana. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin. Amin.
Allahumma qina syarral aswaq wa la taj'alna ma'al balwa.
Amin. Amin.
Allahumma a'tina amal raja'i wa fawqa al-amal.
Amin.
Allahumma ya man bi fadlihi fadli nas'aluka ilayka ajala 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 al-ijabata al-ijabata al-ijaba.
Amin. Amin. Amin.
Ya man ajaba Nuhan fi qaumihi, ya man nasara Ibrahim ala a'daihi, ya man radda Yusuf ala Yaqub, ya man kashafa dhurra Ayyub, ya man ajaba da'wata Zakaria, ya man qabla tasbina Yunus matar, birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Jazakumullahu khair.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.